Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sadaqallahu alazim. Watukufu ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba ziada za kheri, kumwomba ziada za kheri zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, aya iliyotangulia kuisoma, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wale waliomuamini yeye, waliomuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waumini kwamba enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi mliomuamini Allah, wanaambiwa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, anapokujieni fasik, anapokujieni mpotovu na habari yoyote ile, fatabayyanu, ichunguzeni, ifuatilieni, muwe na uhakika nayo. Baada ya hapo mseme, muifuate, muiseme ama muithibitishe. Fatabayanu an tusibu qauman bijahala, isije mkawasibu watu, mkawatupia maneno watu, mkawalaumu watu, mkawaingiza watu kwenye matatizo kwa ujinga, vitu ambavyo hamna uhakika navyo. Na sababu iliyonipelekea nizungumze mada hii kuhusiana na huyu Shekhe Mtoto Ramadhani. Shekhe Mtoto Ramadhani, kiukweli Waislamu na hata sio kwa Waislamu pia, wakati mwingine tunaona katika comment mbalimbali tunamdhulumu, tena dhulma kubwa sana. Kwa nini tunamdhulumu shekhe huyu? Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia niseme nyota, kwa maana kukubalika, kwa sababu ya ile confidence yake katika kuzungumza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu yenye watu wengi, watu kidogo, iwe shuleni, iwe wapi, iwe wapi, atazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena kwa ufasaha mkubwa sana. Na alhamdulillah, sehemu kubwa watu walikuwa wanampenda mpaka leo. Alhamdulillah, wenye mapenzi na dini wanampenda. Tumeona alienda kwa Shekhe Kishki, akatoa mawaidha, akamuhusia asome. Alienda kwa Sheikh Othmani Michael, alienda kwa Sheikh Othman Maalim, kwenye channel ya Millard Ayo, kwenye channel nyingi kubwa kubwa anazungumza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza hii ni neema katika dini yetu ya Kiislamu. Kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, wajua sisi binadamu, fanya mema miaka yote, ishi, fanya uzuri, fanya kosa moja tu, tayari ule wema uzuri wote ule unaharibika. Haijalishi nani amefanya uzuri ule, awe mtoto awe mkubwa, amesoma hajasoma, yaani jambo moja tu. Hapa majuzi Sheikh Othmani Michael alizungumza maneno kama nasaha, na nasaha zile ziliwalenga watu maalum, watu wenye watoto wenye vipaji. Kile kipaji akasema tuwaendeleze wale watoto vipaji vyao, lakini pia wasome, kwa sababu walitokea watu kama hao, walitoa masharifu sehemu mbalimbali. Mwisho wa siku, baada ya kuwa wakubwa sasa, akisoma zile aya utakimbia. Utakimbia kwa nini? Wanasoma aya vibaya vibaya mno, na ni kweli hayo mambo yapo. Lakini katika kipindi hiki ambacho tuko nacho sasa hivi, mtoto ambaye ana trendi sana na kuzungumza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Ramadhani, pamoja yupo yule mtoto wa kike sijui Aitham na baadhi ya wengine wengine ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia uwezo wa kuzungumza mbele za watu wakiwa na umri mdogo.
Kila mzazi ampe mtoto wake nafasi ya kuonesha kipaji chake. So vipaji tunavyo, na ukimgundua mtoto ana kipaji kiendeleze, usikitumie vibaya. Sheikh Othman kule msikitini akasema, unamkuta mtoto mdogo mwepesi kuhifadhi maneno ya shekhe fulani, mwepesi kusoma kama fulani, mwepesi kukrimu, ana capacity hiyo, ana kremu.
Baada ya kumwendeleza kile kipaji tumsomeshe, si tunamfanyia sharifu kule, Sheikh alisema kule, na tunamtumia kuombaomba kila msikiti. Yale ni matumizi mabaya ya vipaji vya watoto.
Baada ya kuzungumza maneno yale kama nasaha, akaweka picha katika chaneli tofauti kabisa na yake yeye Sheikh Uthmani Michael. Ile picha ikamweka yeye Sheikh, ikamweka na Sheikh Ramadhani, Sheikh mtoto, kwa sababu ni miongoni mwa watu katika kipindi hiki chetu wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu katika umri mdogo. Baada ya kuiona ile picha, nafikiri kama mlifuatilia interview zetu za nyuma na baba yake na yeye pia, yote wameeleza kwa ufasaha sana. Ikawa yakaja majibu kwa mtoto mwenyewe, na watu wengi wanafikiria kwamba huyu mtoto labda anakalishwa chini na babake, anaambiwa sema hiki, sema hiki, sema hiki. Mimi nimeshuhudia, kwa sababu unajua watu wengi ambao wanamzungumzia huyu mtoto wengi hawamjui, wanamuona tu mitandaoni, ila ukikaa naye hata masaa 6 tu utajua ni mtu wa aina gani. Kwanza ni mtoto mdogo sana, sio kama wanavyosema watu labda ana kiburi, ana dharau, ana vile, ana vile. Yani mtoto ana michezo ya kitoto kabisa, yani msumbufu, yani mtoto kabisa kabisa, yani mtoto kabisa. Yani sikufikiria wala sikutegemea ipo siku mtu kwa sababu ya upungufu ule, labda kwa sababu ya maneno yale aliyozungumza, mtu aje na ndevu zake kabisa, aje mradi aanze kuzungumza maneno ya wanachuoni wakubwa wakubwa.
Leo katika malezi tunakwenda kumuonesha malezi sahihi kijana ambaye anaitwa Ramadhani. Ni kijana mwenye umri mdogo, lakini hapa kati alionekana akibishana na shekhe mmoja kutoka Zanzibar ambaye anatambulika kwa jina la Sheikh Haji Upepo, lakini asili ya utata huo imetokana na Sheikh Uthmani Mai. Lakini niseme maneno ya Al-Imam Az-Zarnuji, moja ya kauli zake anapenda kusema, ala tara anna al-insana la yakfuru bil maasiya walakin yakfuru biistikhfafiha. Hivi huoni kijana kwamba mwanadamu hakufuru kwa kufanya maasi, lakini kinachomfanya kufuru ni nini? Ni dharau, wa bitarki alhurma, na kwa kuacha nini? Heshima. Moja ya kauli pia vile vile za huyu imam anasema, ara laka nafsan tashtahi an tu'izzaha falasta tanalu al-izza hatta tudhillaha. Naona kijana una nafsi unatamani uikweze iwe juu, lakini hauwezi ukapata izza mpaka ushuke.
Huyu mtoto ana kiburi kama watu wanavyofikiria kwamba labda anafundishwa na babake maneno machafu, anafundishwa, yani vile vitu vinatoka tu, kwa sababu mimi nishawahi kushuhudia anaenda anazungumza mada fulani, ile mada ambayo amemzungumzia Haji Upepo ile, akaja akazungumza tu, lakini wala hajazungumza kwa ubaya. Baada ya Sheikh huyu Uthmani Michael akatoa ule usia, baadaye ile akaja akazungumza tena Sheikh mtoto, akaja Haji Upepo lile jambo akalizungumzia tena kama nasaha yule mtoto asome, na alhamdulillah nasaha mzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe. Yule mtoto kusoma anasoma shule, anasoma madrasa, anasoma, na ndio maana tunaona anazungumza yale maneno. Yale maneno sio ilhamu wala sio wahai. Yale maneno anasoma kwa mashekhe, anakuja naye pia anayazungumza, na wala sio maneno ya kumsikiliza mtu fulani akaja akazungumza yeye, la.
Anasikiliza mawaidha ya masheikh. Kwanza nataka kuanza na ile hapa. Sheikh Ramadhani anasikiliza mawaidha ya masheikh ndio anaenda kutoa au ni yale ambayo ameyasoma mwenyewe?
Na mimi nakujibu ndugu yangu, kijana huyu kwanza anasoma na ni mwanafunzi, na mimi siamini katika maisha yangu kama kuna mtoto yoyote anazaliwa katika umma huu, na zama hizi, aliozaliwa aliyakuwa akisema tumboni mwa mama yake, hicho kitu hakipo duniani.
Naam. Naam.
Watoto wote wanasoma.
Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, huyu mtoto tunamdhulumu wapi? Yule kijana tulitakiwa tuwe naye bega kwa bega, kwa sababu kazi ambayo anaifanya leo, sheikh, kuna mashekhe ambao wamesoma dini, wamesoma, wanaijua Qur'ani vizuri sana,
Wanajua tauhidi, wanajua sarfu, wanajua balagha, wanajua mantiki, wanajua nini, wanajua nini, wanajua vitu kibao. Lakini msimamishe pale mbele ya watu 100, mbele ya watu 200, ana anachokizungumza ukamuelewa, atazungumza hata kama mkampa masaa 5. Lakini kuna baadhi ya watu Allah subhanahu wa ta'ala kawapa makarama hayo, wapeleke na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, balighu anni walau aya, nifikisheni angalau aya moja unayojua ufikisha kwa umma, angalau dalili unayojua. Wa min ayati an khalaq wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi inna fi khalqi samawati wal ardi la ayati li ulil albab. Uumbaji wa mbingu na ardhi pia ni aya, ni dalili kwa watu wenye akili. Kwa hiyo kama unajua kabisa mbingu ameumba Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa aya, unaijua aya ya Qur'an, unajua hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unawafikishia watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawataka watu warudi kwa Allah, watu wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inapelekea sasa baada ya kutokea jambo hili, akiwa ameposti video, basi ile video watu watakomenti chafu, watamwambia mtoto ana adabu, mtoto akasome, na aliyakuwa kusoma anasoma, mtoto vile na vile, kumbe baba yake ndio hivi, kumbe hivi, yani maneno machafu machafu. Wallahi ili jambo kabla hatujajilaumu baadaye, kwanza turudi nyuma kuliangalia kwa mizani ya sheria. Huyu mtoto wallahi anafanya kazi kubwa mno, na laiti kama ingekuwa anafanya kazi kwa tamaa tamaa za dunia, tayari wana majumba makubwa makubwa, wana magari, kwa sababu wanakusanya watu wengi. Wangeamua pale kupiga michango, wangeamua kufanyaje, pesa wangepata, lakini wanafanya lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jaribu kukaa nao, hata wapigie simu, ukae nao, uzungumze nao, utajua hawa ni watu wa aina gani. Tumuunge mkono Sheikh Ramadhani, Sheikh Mtoto, tumuunge mkono katika hali zote. Binadamu wa khuliqa al-insanu dhaifa, Allah anasema tumemuumba mwanadamu ni dhaifu, hamna binadamu aliyekamilika. Ukiwa wewe ni mwanadamu lazima utakuwa na mapungufu. Tusiyabebe mapungufu ya mtu tukaharibu sasa mlongo wake wote, jitihada zake zote alizozifanya kwa sababu ya upungufu mmoja tu aliofanya. Nasaha mtu ananasihiwa, na mtu ukikataa upungufu wa binadamu, wewe tayari utakuwa umemkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo ametuambia kwamba tumemuumba mwanadamu dhaifu, atakuwa na madhaifu tu katika kuzungumza, katika kutenda kwake. Yani mtu yeyote maadamu umekuwa mwanadamu lazima utakuwa dhaifu. Kwa hiyo tusichukue madhaifu, tuangalie alichokifanya. Amefanya jitihada kubwa sana za dini. Ili jambo ndugu zangu tulifute kabisa, haya yaliyopita yashapita tayari. Huyu aliyeweka hii picha hii, huyu ndo alaumiwe, huyu ndo aombe radhi, huyu ndo aombe msamaha Allah, huyu ndo aombe msamaha mtoto, huyu ndo aombe msamaha masheikh, kwa sababu anavuruga. Othman Michael alichukua mtoto kwa mapenzi makubwa kabisa, akaenda mpaka nyumbani kwake, kala chakula, wakafanya hivi na vile, wakafanya nini, yani mambo kibao mazuri mazuri, alhamdulillah, wala si mtu mbaya kabisa. Na wala Shekhe Ramadhani Mubaraka wala si mtu mbaya kabisa. Ukikaa naye ni mtu ambaye mwenye mapenzi mema na dini, mwenye mapenzi mema na mashekhe, wanazungumza vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hebu jambo hili tuliangalie tena kwa mara ya pili, tuone namna gani tunaweza kutengeneza haya mambo, Uislamu uende mbele. Hii ni bahati inatokea mara moja moja sana. Mtoto gani wewe, niambie wewe, mtoto gani ambaye unamfahamu wewe akaweza akasimama mbele za watu kama vile yani akazungumza maneno kwa confidence zote? Kwa nini tusimuunge mkono? Kama unaweza kitu fulani, una pesa, toa pesa, aende vijijini huko, aende mijini, aende wapi, akamtangaze Allah. Hii ni neema. Leo jambo hili lipo katika dini yetu ya Kiislamu. Kuna mtoto anazunguka zunguka, anatangaza mambo ya mpira. Mbona watu hawajawahi kumradi? Mbona watu hawajawahi kumsema maneno mabaya? Ndio kwanza wanamtangaza kimataifa kwenye tamasha hili la kitu fulani, amemsimamisha hapo, amemsimamisha. Lakini neema hii imeingia katika Uislamu wetu, inaonekana ni jambo ambalo yani watu sijui, yani katika nyoyo zao tunakuwa na hasadi au sijui tunakuwa kitu gani. Baada ya kumnyanyua yule mtoto akaenda mbele, tuone dini yetu namna gani inakwenda, kwa sababu ukiangalia baadhi ya klipu zingine mpaka Waarabu wenyewe wanakaa chini hivi kwenye ile TikTok kuna partition mbili, mtoto anakaa juu anazungumza, alafu mtu anakaa hivi anasikilizia. Yani kwa maana ni mpaka wale Waarabu wenyewe nchi mbalimbali, nchi mbalimbali, nchi mbalimbali wanamsikiliza yule mtoto, yale maneno anayoyazungumza, maneno ya Allah, mtu anaitikia kabisa, mtu anahamasika. Hivi Allah atupe nini neema kubwa kama ina babake, wala kumfanya sharifu. Angeamua angemfanya sharifu, akazunguka naye kule na kule akapata pesa. La, shekhe mtoto na shekhe wamemuita na watu, lakini ili jambo inaonekana watu Wanakuja juu, mtoto kafanya mambo mabaya, mtoto kafanya vile na hivi, mtoto kafanya vile na hivi, mtoto asomi. Kuna baadhi ya watu nakutana nao mpaka njiani, mtoto yule, mwambie baba yake akamsomesha. Mtoto anasoma au kusoma gani ambako nyinyi mnataka? Kusoma huko, kusoma asome kitu gani? Kusoma anasoma. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, msione tu mambo tu kwenye mitandao hivi, mtu amecomment na wewe ukafuatisha comment vibaya, mtu kafanya vile na wewe ukaamua kucomment vibaya. Kucomment vibaya, ndugu zanguni, haifai. Hii ni dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaulizwa, kila mmoja ataulizwa, umefanyia nini Uislamu? Matokeo yake unasimamishwa mbele ya Allah, unaonekana wewe ndio mmoja wa wale ambao ulikuwa unaurudisha Uislamu nyuma. Kwa watu kama wanakuja kufanya jitihada za dini, wewe una comment vitu vichafu. Wanakuja kufanya jitihada za dini, wewe unakuja unawakataa. Wanafanya jitihada za dini, mtu akifanya jitihada za dini mpende, mkumbatie, mshike kwa maneno na magoge, manini magego, kwa meno ya magego. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kila la kheri. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.